Naomba niwaambie ukweli, katika ulezi wetu na yeye sijawahi kuletewa kesi ya kuiba biskuti, kutoroka shule, kuwa mtovu kazini au mtovu wa nidhamu. It's amazing kuwa mzazi wa mtoto ambaye hujawahi kumchapa au kumkaripia. I have never, sijawahi. Naomba nikiri kabisa. It's amazing, it's different. Sio kawaida, ni kipekee sana. Kwa hiyo ningependa leo usiku nilipoingia watu wanaanza kunikumbatia, machozi yakaanza kunilengalenga, na hata sasa hivi najisikia kulia kwamba you're just an amazing daughter and I will never stop saying I love you. I love you. Yes. Ni muhimu sana baba kumwambia mtoto wake nakupenda, haswa mtoto wa kike, na kumkumbatia. Kumbatio hili liko tofauti na mme wako. Hebu nenda kaonje la mme wako kwanza huko. You see now nakupa ruksa. Nakupa ruksa sasa. All right. So my good friend Ronnie, right? Naona ninavyosalimiana na huyu mshikaji. The first thing is when I knew he loves my daughter, I said he's going to be my best friend. Kwa hiyo I treat him just like mshikaji, yani mtu fulani hivi tuko poa kabisa. Simuona tumeingia hapo kati tumekiwasha. Si ndio? You have the best in-law father ever. Mimi nakwambia kabisa yani. Yani I'm your best friend, man. All right. So come to me anytime. Sije na mambo ya hela sana. Njoo na mambo ya mipango. Si ndio? So mimi nimebariki hii sana kwa sababu mama akaweka nguvu zake zote mwenyewe.
MC Kato Kisha baby.